Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuja Tanga na baada ya muda mrefu kidogo na kuja kuona Tanga inavyosonga mbele. Ndugu wananchi wa Tanga, nataka niwahakikishie kwamba viongozi tulio nao ndani ya serikali mkoa wa Tanga na chama chetu chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu na timu yake, Tanga ndani ya miaka 5 10 ijayo italeta mabadiliko makubwa sana sana. Moja, kwa sababu viongozi wenyewe wa mkoa ni watu wanaothubutu, na ukipata kiongozi mwenye kuthubutu ndipo mabadiliko yanapoanzia. Nimepata ripoti za kazi inayoendelea mkoani Tanga, nikasema kwa mwendo huu mkoa huu utakwenda vizuri sana sana. Sasa juzi tulikuwa na mwenyekiti mahali kwenye jengo fulani. Sasa tumetoka nje, nikaanza kumchallenge huyu bwana. Sasa bwana, jengo lako hili mbona limechoka choka hivi nini nini? Akasema niwe radhi sana mheshimiwa, hili sio jengo letu la chama. Nikamwambia mimi nashangaa, jambo letu hili bado tunalishughulikia kwa sura tofauti, kwa maana ya ukarabati, ukarabati mkubwa. Akaona kama vile amini kidogo hivi. Kisha sasa basi tunaomba ukaribishe uje uangalie kazi yenyewe. Nikamwambia hilo tu, mwongo muongoze. Sasa ndio maana nimeona kule kuku kumekuja. Sasa wakati napiga kona hivi nilikuwa nasema kajengo tena kametoka wapi? Nilishakuja hapa miaka ya nyuma. Sasa nimekuja humo ndani nikaangalia, kwa kweli nastahili mwenyekiti pongezi kubwa sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ndani ya muda mfupi. Tumpongeze sana na mkuu wetu wa mkoa ambaye sasa amekuwa ni kiungo muhimu sana chama chake na yeye mwenyewe kama kiongozi wa serikali mkoa wa Tanga. Huko ndani kuna vioja vingi sana. Na nimeshuka ngazi natembea nateremka hivi nikasema huyu sio mzee Rajabu, huyu ni mzee maajabu tu. Na vitu vingine unavifanya unabadilisha. Kwa kweli unasema hapana. Ndani ya muda gani? Mwezi wa 3, sio wa 5. Leo ana ndani kambana kijana. Ili jengo unakamilisha unawakabidhi lini? Akasema wiki ijayo. Ala haula. Nikasema sasa mambo bomba sana. Kwa kweli mwenyekiti, asante yako, katibu wa chama mkoa, asante sana. Mtaalamu wangu Yomo Ujambo jambo sana rafiki yangu. Unaona kazi yako nzuri. Ni nzuri sana. Wamejitahidi sana. Sasa bado kuna kazi ndogo ndogo hivi za kumalizia malizia, na nyingine si lazima ukabanwa koo. Mradi tunaweza kufanya kazi kupata furniture tuanze, lakini mambo mengine yatakayofuata ni yale ambayo ni ya kawaida tu hapa na pale mpaka mwisho namaliza kazi. Na shauku kuanza kutumia kajengo hapa. Sasa pembeni nikaona jengo jingine, akasema hao ni benki NMB, majirani zetu. Baada akaniambia lakini ni mradi wa chama huu. Kweli akasema kabisa. Sasa safi sana. Ukisikia kitega uchumi cha uhakika ni pamoja na vitu kama hivi, kwa sababu jengo hilo lipo, kiwanja kumbe ni cha chama. Tunachosubiri hapa kila mwisho wa mwezi kanatumbukia kwenye account. Kwa hiyo mwenyekiti, hongera sana. Hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri sana. Lakini kingine nilichofaidi hapa ni kwamba jengo hili kwa karibu hapa, tunaimarisha mambo mengi. Watu wote wapenzi wanaotaka kuja CCM anakuja, lakini anasema nikitoka pale au kabla sijaingia huko, ngoja nipite nichukue kaela kangu hapa kwa raha zangu, niende nikamalize niondoke. Kwa hiyo itakuwa inatoa huduma sehemu zote mbili, jambo ambalo ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi nadhani hili mwenyekiti, Sisi wapambe tu, sio kashangaa siku nyingine sasa, mwenyekiti, ngoja nije hapo, kuja kufanya nini? Wewe ngoja nije tu nitembee Tanga, nimepapenda. Kumbe anakuja kuona sasa kazi iliyokamilika na mambo yameanza kufanyiwa kazi vizuri sana. Sasa kwa sababu nimeshakuja hapa niseme na mengine.